Tafsiri nyingine ya kuita, ndio maana umeita machare. Machare ni mambo ya kwa waganga wa kienyeji, si tulioko kanisani ni sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo anasema nikasikia kitu kikafanya pa, machare yakanicheza. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anasema na wewe. Masikio na macho ya rohoni viwe hai. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Kitabu cha Waefeso ni maombi matatu tu. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Ombi la tatu, kuomba upako mwingi wa Roho Mtakatifu. Kuomba upako mwingi au mafuta mengi ya Roho Mtakatifu. Ni wewe unatakiwa kuitegemeza familia. Ni wewe unatakiwa kuitegemeza familia. Niliwahi kusikia ushuhuda mmoja wa huo ushuhuda aliutoa mchungaji nafikiri Kimambo, mkuu wa jimbo Kimambo. Yule mama alikuwa akiamka anamuombea mtoto wake. Anamwambia Roho Mtakatifu tembea na wanangu, Roho Mtakatifu nenda na wanangu. Sasa kumbe kule shule ambako mtoto anasoma, unajua kuna watoto wameshafundishwa. Mimi juzi nilikuwa Tabora na mchungaji wenu hapa. Hivi unakutana na watu kama nyote nyinyi mlishaenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani huyu ana chale huku, huyu ana chale huku, huyu ana chale za miguuni. Yaani ameshachanjwa chale mpaka chale za ulimi ana chale. Sasa fikiria mtoto wako, wewe si uko hapa unaomba. Mtoto wako huko anakoenda, aendi kukutana na watoto wa wanawake waombaji kama wawazo, anaenda kukutana na watoto wa wanawake. Sasa yule mchungaji alipokuwa anatoa ule ushuhuda, anasema yule mama alikuwa kila siku anamwambia Roho Mtakatifu nenda na wanangu, Roho Mtakatifu nenda na wanangu. Siku moja mtoto akaja na keki na vikeki keki. Kumbe ile keki ni vitu vya wanadamu, watoto wakara. Ila yeye hakula. Yule mtoto alivyopewa akaifunga ile keki akaiweka kwenye begi. Mama yake siku anaangalia begi, yeye haoni begi, anaona vidole. Vidole vya mtu. Akashtuka. Yesu, hivi vitu kwenye begi la mwanangu vimetokea wapi? Akaweka. Mwanae alipokuja akamwambia, ehe, kwenye begi uliweka nini? Akasema, unajua si mnajua wala akina maimamu eh? Ah, mom, my cake. Sasa, ile ni keki. Ile sio keki. Mimi nishakununulia keki, kaa kula keki, ile sio keki. Mtoto akawa kama amepanic. Yule mama akachukua ule mzigo akaenda nao shule. Alipoenda nao shule anawaonyesha, anasema kwenye begi la mwanangu nimekuta hivi vitu. Ni nini? Wakasema kuna keki zililetwa hapa. Mtoto akatuambia ana birthday, wale wote darasani, wanafunzi wote darasani wafanyeje? Wale. Lakini mwanamke mwenye upako mwingi wa Roho Mtakatifu nao kwenda mpaka kwa watoto wake, mtoto wake hakula. Wakaanza kuomba, ndipo nguvu ya Mungu inashuka, kwa sababu yule mama ana mafuta mengi ya Roho Mtakatifu, ndipo nguvu ya Mungu inashuka, watoto wanaanza kutapika vitu vya ajabu. Kwa hiyo tuombe upako mwingi wa Roho Mtakatifu. Tukiwa na upako mwingi wa Roho Mtakatifu, hata kama watu wa malango yetu hawana upako mwingi wa Roho Mtakatifu, sisi tutawalichaji, watakuwa na upako mwingi wa Roho Mtakatifu. Hata kama hapa hapana upako, nini mko nini? Nini mkiamua kufanya kitu hapa, mbona mnafunga mtaa? Yaani nyie muamue kukaa rohoni kisawasawa kwa ajili ya hii wazo. Mtu akija hapa na makorokoro yake getini ndio vinakoanzia kulia. Sio huku ndani, huku ndani tuishasafisha. Huku ndani ni nyumbani kwa Baba. Ukija kukaa unafuata vigezo na masharti vya nyumbani kwa Baba. Wewe tunakukamatia pale getini. Lakini huwa wanapitaje kuingia huku ndani? Sasa nilikuwa naroga ibada. Unaroga ibada ninayoiendesha mimi? My friend, mimi sitakuuliza wewe unayoroga ibada. Nitaenda kumuuliza Mungu aliyenituma nifanye ibada mahali pale. Haleluya. Kwa tuombe upako mwingi au mafuta mengi ya Roho Mtakatifu. Hayo maombi matatu tutasimama nayo, na parishiweka kama kuna mengine au mchungaji atatuongezea, lakini pia tunaweza tukaiombea ibada ya kesho. Amen. Tutaombea ibada ya kesho. Ibada ilete maana. Ibada ya kwanza iliyofanyika ndani ya Biblia ilikuwa ibada ya siku ya Pentekoste. Si tunaikumbuka ilivyokuwa na moto? Kila mtu anasikia mambo yake.
Tunapofanya ibada mahali hapa ilete maana. Watu wanapoachilia sadaka zao zilete maana. Kwaya zinapoimba nyimbo zilete maana. Kila kinachofanyika kwenye ibada kilete maana. Ibada iwe na maana toka inaanza mpaka inaisha. Ibada ikikosa maana, kinachotokea watu wanaondoka, wanaiacha ibada kwa sababu haijaleta maana. Ibada ikileta maana, huwezi kukutana na Mungu ukawa na haraka ya kuondoka mbele za Mungu. Ukiona watu wanaondoka, ujua hawajakutana. Nikutane na Mungu nina haraka gani? Kwa sababu najisikia nasema mambo yangu, nasikia mambo yangu yanaguswa. Kwa hiyo tuombe ibada. Sio ibada ya kesho, zinazofanyika hapa zilete maana. Naomba tusimame. Na wokovu wake kamili, zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Imba lile fungu linalosema nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Nataka nikae huyu Yesu mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu. Nataka nikae naye, nataka nikae Bwana Yesu kwa mazungumzo za nizidini za Bwana. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tuko mbele za uso wako asubuhi ya leo, sisi watoto wako wa kike ambao umetamani Bwana kufanya agano na sisi kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa na kwa ajili ya familia za mahali hapa. E Bwana, tumekuja kama mwanamke mfalme wa amani. Tunawakumbuka wenzetu akina Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili, jinsi ambavyo Baba walitamani kuja kwenye kaburi asubuhi wakati wa jua kuchomoza. Nasi e Bwana, asubuhi ya leo wakati wa jua kuchomoza, tumekuja kwenye madhabahu yako, tumekuja mbele zako e Bwana, tumekuja tukiwa na wenye maswali mengi ambayo yumkini hata hatujui majibu yake tunayapatia wapi, lakini tunachojua we Mungu uliyetuleta, we Mungu uliyetukusanya, we Mungu uliyetupa neema hii, bado ni Mungu wetu tunayekutumainia, tunayekuabudu, tunayekujua na tunayekufahamu. Ndio maana tumekuja kwako e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, tunaomba neema, tunaomba neema, neema ya Mungu e Bwana ya kutusaidia katikati ya maswali. Tunaomba neema ya kutusaidia katikati ya familia, tunaomba neema ya kutusaidia katikati ya maisha haya, katikati ya kazi tunazofanya, katikati ya uzao wetu. Tunaomba neema e Bwana. Biblia inasema tukikaribia kiti cha neema na rehema ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Asubuhi ya leo, kila mwanamke aliyekuja mbele ya kiti hiki cha rehema e Bwana, ninaomba umpe neema ya kumsaidia wakati wa mahitaji yake. Baba mwema, neema ya kumsaidia kwenye ndoa aliyoingia kama mke, neema ya kumsaidia kwa watoto uliopitisha kwenye maisha yake, neema ya kumsaidia kwenye hii ofisi anayofanyia kazi yenye watu ambao hawakujui wewe, wanaotambikia, wanaoabudu madhabahu, neema ya kutusaidia kwenye huduma ulioweka ndani yetu yenye upinzani ambayo kila mara adui anainua watu wa kuipiga vita. E Baba, tunaomba neema yako ya kutusaidia Bwana, ya kutusaidia Bwana kwenye kanisa hili, neema yako ya kutusaidia tunapokuja kwenye madhabahu kwa ajili ya kutolea sadaka, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, neema yako Jehova, neema yako Mfalme, kwa damu ya Yesu, neema ya kutusaidia kwenye maisha haya, neema ya kutusaidia kwenye huduma hii, neema ya kutusaidia kwenye kazi. Baba, tunaomba neema yako ya kutusaidia.
Mengi mengi haya hayatoshi kwa ajili ya wanawake. Sante. Naomba wapendwa tusimame. Tukupe nini Mungu wetu? Tutoe nini?
kama alama itakayoonyesha ya kwamba ni makuu umetutendea na unatuwazia mambo mema kama jinsi ambavyo umetukumbusha asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili la wanawake katika usharika huu wa Wazo Hill uliotugusa kwa njia ya Roho Mtakatifu wako ukasema nasi, kwa kuwa unatupenda hata pale ambapo tumekuwa hatuwezi. Wakati mwingine tumeipuuzia sauti ya Roho Mtakatifu na wakati mwingine hatukutii pale uliposema nasi, lakini Mungu hujatuacha, umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa kusema nasi neno lako la uzima. Ni kweli kabisa ya kwamba unatuwazia mambo mema, kutupa tumaini. Una mipango mizuri pamoja kuyatenda kwenye maisha yetu. Una mambo makubwa ambayo Mungu umekusudia kuyafanya kwenye familia zetu, na bado unaendelea kutukumbusha kama wanawake tukasimame na tusimame kwa ajili ya familia zetu, tusimame kwa ajili ya kanisa na nchi, ili Mungu ukaponye. Sante e Baba, tumekuja na mioyo ya shukrani, na katika kuweka alama tumekutolea matoleo haya, tunaachilia madhabahuni mwako e Baba. Tunakusihi uyapokee, uyabariki, ukayatume katika kujenga ufalme wako, na neno lako litakapoendelea kuenezwa e Baba, kaendelee kutukumbuka katika kazi zetu, vyanzo vya mapato, katukumbuke kwenye familia, ukakumbuke utumishi wetu, ukakumbuke afya zetu Mungu, ukakumbuke na wa nyumbani mwetu, kaendelee kutubariki na kutulinda. Sante Mungu hata kwa ajili ya ratiba nyingine zote zitakazoendelea. Mungu tukaendelee kukuona katika yote, kaendelee kuwa pamoja nasi, na ile amani inayopita fahamu zetu kaendelee kufunika maisha yetu. Pokea sifa na shukrani na tukuzo. Mungu unastahili sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki wanawake, naomba tuketi. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji. Tunakushukuru sana mama, asante sana kwa kusema nasi neno hili la uzima. Ni kweli kabisa kwamba umetuimarisha, na naamini hayo ambayo umesema nasi, Roho aliyekutuma kusema nasi, tukiyazingatia hatutabaki tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mchungaji. Asante pia, tunajua katikati ya ratiba nyingi umeona sababu ya kuja, umetupenda na ule upendo wa Kristo. Mungu akubariki sana. Tunakutakia baraka za Bwana kwenye utumishi wako na kipekee pale Bethania. Na kwa sababu tumekuwa majirani, mimi sitaki kusema katika hilo, lakini naamini kabisa Mungu atatupa neema ya kutembeleana. Lakini pia karibu tena kwa wakati mwingine, na Mungu akubariki sana. Naomba wapendwa tusimame tuweze kupokea baraka za Bwana kwa sehemu ya kwanza, kwa sababu tuna utumishi mwingine mbele yetu, si ndio wamama eh? Na tupokee baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.